Mama huyo alishambuliwa na kijana wake na kisu yenye ncha kali. Baada ya kushambuliwa, mimi nikapigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hili, ndipo nikafika kwenye eneo la tukio. Nikafika pale, nilipofika hapo nikakuta mama ameshafariki na kijana wake aitwaye Jamali alikuwa ndani, amejificha ndani. Sasa baadaye tukaendelea kuwasiliana na polisi Galapo. Na bahati nzuri polisi Galapo walikuwa wepesi, wakafika kwa haraka. Walipofika na watu pia waliongezeka, wakawa wengi kupita kiasi. Hawa vijana walitoshinda nguvu, wakaingia ndani kwa nguvu, pia wakamuua na huyo Jamali. Ndio matokeo yalitokea siku ya leo.
Walijuaje kama ndo Jamali kafanya matukio hiyo?
Jamali tulimkuta alikuwa na kisu mkononi na akasema kwamba nimeshamuua mama tayari.
Pengine kulikuwa kuna historia ya ugomvi kati yao,
Kulikuwa na ugomvi mdogo mdogo kwenye nyumba yao.
leo kusuluhisha pengine mwenyekiti,
Tumeshawahi kusuluhisha mara nyingi, na hata huyu Jamali alishawahi kufungwa na huyu mama. Shampeleka mahakamani, baadaye akafungwa miezi 6 jela.
na ni mtu mwenye akili timamu kabisa, ana changamoto.
Yule kijana ni madawa tu yale, madawa ya kulevya ndio alikuwa anamsumbua.
Mimi kwa majina yangu naitwa Andre P. Darabe, mwenyekiti wa kitongoji cha Kinyasi. Mahali eneo hili tukio limetokea ni kwenye kitongoji cha jirani. Mimi majira ya saa 4 nilisikia yowe wamama wakipiga yowe. Baada ya kutoka pale nikaona wamama wawili wakisema, mwenyekiti, twende ukatusaidie, mama anauawa. Nilipotoka pale nikafika kwenye eneo la mama Zauda. Nilipofika nikamkuta kijana wake yuko nje. Akawa ananiambia, mjomba, nishamuoa dada yako. Wakati huo ana kisu. Nikamwambia, mjomba, naomba toa kisu, tupa kisu na mimi niweze kumwangalia dada kama ameumia vipi. Akanambia na nyie, akanambia huyu Isa yuko hapa nyuma yangu, mwambie tupe fimbo, akitupa fimbo na mimi natupa kisu. Basi nikamsihi Isa tupa fimbo, akatupa. Baada hapo mjomba yeye mwenyewe akatoa kisu, akatupa kisu, akachoma kwenye mparachichi. Akasema, mjomba, kaingie, dada yako shafariki, shamchinja. Nikamwambia na wewe basi ingia ndani, wewe ukiingia na mimi nitaingia. Basi akaingia ndani, nikamfungia kwenye chumba chake. Mimi nikaja nikafungua mlango wa huyu mama Zauda ambaye alichinjwa, kuja kumwangalia kwa sebuleni, kumkuta ameshakufa. Baada hapo nikatoka nje, nikarudishia mlango, nikampigia mtendaji kwamba huku kuna tukio limefanyika la mauaji, tusaidie maaskari waje, na pia nikamwambia na mwenyekiti wa kijiji. Basi ukakaa kidogo, wananchi wakaja hapo kidogo, mwenyekiti akaja kidogo, mtendaji. Baada ya muda mfupi kidogo, askari wa polisi wa kituo wakawa wamefika. Walipofika wananchi wakawa na hasira kali, wakaanza kurusha mawe, tukawazuia zuia, wakatulia kidogo. Baadaye kidogo wakasema askari wa juu kule, polisi wale wa Babati wanakuja, kwa hiyo tutulie. Tukajaribu kuwatuliza wale askari wakawa hawajafika. Tukakaa kama muda wa lisali moja, wale askari hawajaja. Baada ya hapo wananchi wakatumia hasira, wakapiga mlango mahali mimi niko, wakarusha jiwe, wakanikosa. Ikabidi mimi nisogee, mtendaji wangu naye akasogea. Wakaja vijana wakawa na nguvu na mawe, wakagonga ule mlango ambaye mtuhumiwa alimfungia kule ndani. Wakawa wamevunja ule mlango mahali mtuhumiwa yuko, hiyo Jamali, ndio wakaingia huko ndani. Sasa walichokifanya huko ndani mimi sijui, wakati sisi tumeshatoka, tuko pembeni. Kwa hiyo mpaka hapo polisi wakaja. Walivyokuja Jamali kashapigwa, hali yake ikawa mbaya. Ndio wakaja wakatuliza, wakamchukua wakampeleka kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taarifa niliyopata kwamba na yeye amesha tutoka. Kwa hiyo mimi niliyoshuhudia ndio hiyo.
Kwa jina naitwa Zulfa Selemani, mwana kitongoji cha hapa Mji Mpya, kata ya Qash.
Kijiji cha Orongadida. Tumesikitishwa sana na tukio hili. Mimi mojawapo ni mhanga niliopata msiba huu. Huyu ni dada yangu, mtoto wa baba yangu mkubwa. Kwa hiyo tumesikitishwa sana na kitendo hichi. Ni kitendo cha kikatili mno. Tukio sisi, mimi mwenyewe ni champion mother, nashughulikia na tetea haki za binadamu, ulinzi na usalama kwa mtoto. Kwa hiyo tumesikitishwa sana na kitendo hicho. Ni kitendo cha kinyama, ni kitendo cha kikatili mno. Kwa hiyo tunaomba serikali na sisi kama machampioni tunaomba ushirikiano pindi tunapotuma majanga kama haya au tukitoa taarifa zetu kuhusu ukatili unaoendelea, serikali tunaomba mtusaidie, mtupushi, mtushike mikono, kwa sababu tunapambana na majukumu makubwa mno kuhusu ukatili. Ukatili unafanyika haswa huku vijijini sana. Watoto wanafanyiwa ukatili, wamama wanafanyiwa ukatili, na tuna uhakika kuna kipindi fulani hapa nyuma tulipata kuna mama alifanyiwa ukatili wa aina hiyo, alibakwa. Tuna wasiwasi na sisi wakina mama maisha yetu, kwa sababu tunakosa amani. Tunaombeni serikali mtuangalie kwa jicho la pili kwamba wanawake tunataabika. Hawa ni watoto wetu wa kuwazaa kiasi hichi, wanatufanyia ukatili wa aina hiyo. Tunaomba tunapotuma taarifa zetu, tunaombeni serikali muwe wepesi wa kutuangalia kwa haraka, haswa wakina mama. Kwa anaishi na mwanae huyu ni kama vile maadui, kwa sababu kijana anavuta bangi, saa zingine anamfuata mama yake, anamwambia mama umependeza. Ina maana huyu kijana alikuwa anamtamani mama yake. Ndivyo inavyoonekana kwamba alikuwa kijana anamtamani mama yake. Mara nyingi anamwambia mama umependeza, mama umenenepa hivyo unamnenepea mimi nani? Sisi mimi kijana wako niko hapa. Kwa hiyo kijana huyu alikuwa anavuta bangi kupindukia. Ndio chanzo.
Na hapo alikuwa anaishi na nani? Mama na
Alikuwa anaishi mama na huyu kijana wake.
wawili tu.
Ndio.
Naitwa Bakari Hamisi Mchana, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mji Mpya, kijiji cha Orongadida, kata ya Qash. Lakini palikuwa na vurugu kubwa, maana ilikuwa inaonekana ni kama mnada eneo hili, jinsi ilikuwa napata taarifa. Lakini bwana amepambana kazi ile kadri ya uwezo wake, lakini imefikia mahala kwamba wananchi walimzidi nguvu na baadaye wakafanya vurugu, wakampiga kijana. Kwa taarifa tunazopata kwamba naye amefariki, lakini kijana na mama yake kimaisha hawakuwa vizuri. Tumejaribu kufanya suluhu mbalimbali na mpaka tukafika kituo cha polisi Galapo, hatimaye mahakamani, alihukumiwa miezi 6. Sidhani kama hata alitumikia miezi 6 ikaisha, ni muda mchache tukamwona amerejea nyumbani. Kwa hiyo hatujajua vigezo gani vilivyomtoa,
Nani alimtoa?
hatujui, kwa sababu alihukumiwa na mahakama kisheria, lakini muda mchache tumuona nyumbani na hakuna kufuatilia, hakuna aliyoko juu ya mahakama. Kwa hiyo aliendelea kuishi katika mazingira haya akiwa na mzazi wake mpaka hatimaye leo tumesikia kwamba kilichotokea ndio hiki. Mgogoro ambao kwamba ilikuwa kiletwa kwamba kijana alikuwa hamuhitaji mama aishi naye katika nyumba hii, kwamba katika nyumba hii mama alisaidiwa kujenga na wadogo zake, kwa maana ndugu zake na huyu kaka ambaye ni Jamali. Sasa Jamali hakuwa anamhitaji mama hapa, anataka aishi yeye kama yeye. Ndio migogoro ambayo ikiendelea mara kwa mara, na suluhu tulizozifanya ndio hizo.
Mama ana mume.
Ana mume, ila mume wake ni mara chache sana anakuja, kama miezi 2 au 3 nyuma alikuwepo, lakini baada ya muda naye akawa hayupo. Kwa hiyo hatujajua kiundani maisha yao ilikuwaje kati ya mama na baba.
Kwanza nitoe pole sana kwa wanafamilia, lakini kwa jamii kwa ujumla.
Asante.
Ili tukio lililotokea leo ni tukio la kinyama ambalo halikubaliki mahala popote. Hapa tuliposimama kwenye ardhi hii imemwagika damu isiyokuwa na hatia, jambo ambalo sio sahihi. Sisi kama serikali, jambo hili limetuhuzunisha sana na limetusikitisha sana, kwa sababu kati ya kazi ambazo tumepewa kuzifanya, yani kwenye ile listi ya majukumu yetu sisi kama serikali, jukumu namba 1 ni ulinzi wa wananchi na mali zao. Inapopotea roho ya yote mmoja katika matukio ya kikatili kama haya, Mnakuwa mmegusa au mmetuwekea doa kwenye kazi ambayo tunatakiwa kuifanya. Kwa hiyo mimi pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama, na sijajitambulisha, wengine inawezekana mnifahamu. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati, nimeongozana na OCD ambaye aliwahi mapema kabisa pia kuja kufika kwenye eneo hili, mkuu wetu wa polisi wa wilaya ya Babati, lakini pia na askari wengine ambao waliwahi mapema kuja kwenye eneo, lakini pia nimeongozana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama. Kama alivyosema mjomba mtu, tulikuwa na kikao pale na mimi tumeacha kila kitu, ikabidi tufike kwa ajili ya kuja kuona nini kimetokea. Tukio hili ni la kinyama. Tukianza na hilo moja la mama, kilichomkuta mama hakijatufurahisha, lakini pia hata kilichomkuta huyo kijana aliyefanya uhalifu hakijatufurahisha. Ndugu zangu, nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Na ndio maana viongozi wenu walipofika, mwenyekiti wa kitongoji, hii ndio serikali imekamilika kuanzia kule chini. Alipofika amezungumza na kijana kwa busara, akamsihi, akamwambia tupa kisu, akatumia busara zake zote na mbinu zake za kiuongozi, akaweza kumhifadhi pale ndani. Na hicho ndicho kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa ni kumsaidia mama ambaye alikuwa amelala pale chini, na ndicho mlichokifanya, na kusubiri sasa mamlaka zifike, kwa sababu yule alikuwa tayari yuko pale ndani, hawezi kutoka, hawezi kukimbia. Kwa mimi niwapongeze sana viongozi kwa zile hatua za awali ambazo mlizichukua, viongozi wa eneo hili, lakini pia hata polisi mliweza kufika kwa wakati kutoka kwenye kituo hapo kituoni, na hivyo ndivyo tunavyofanya. Lakini nitoe masikitiko yangu kwa wale wote ambao wamechukua sheria mkononi. Ndugu zangu, sisi wote tulioko hapa, hakuna anayeweza kutengeneza hata sisimizi. Ambaye anaweza kuumba hata sisimizi anyoshe mkono hapa. Mnatoa wapi mamlaka ya kuchukua jiwe na kumponda mtu? Mmepata wapi mamlaka ya kuua mtu? Mimi ni mkuu wa wilaya, pamoja na mamlaka yote niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siwezi kuua, sijapewa mamlaka ya kuua. Wewe raia wa kawaida unatoa wapi mamlaka ya kuua? Na nani amewapa mamlaka ya kuhukumu? Nikiwaambia hapa, asiyekuwa na dhambi yoyote yule anyooshe kidole. Ambaye sasa hivi hapa anaweza akasema mimi naweza kusimama mbele za Mungu aliyeniumba, Allah, mimi sina dhambi, anyoshe mkono. Sasa tunatoa wapi mamlaka ya kumhukumu mwenzetu? Kitendo alichokifanya kweli ni kibaya na hatukubaliani nacho, lakini viongozi wenu wapo, si mnawaamini na mliwachagua na wamefanya kazi yao vizuri kwa busara. Polisi wameshafika, na polisi wanaoleta magari kwa ajili ya kumchukua mama na kwenda kumsaidia mmeambiwa wako njiani. Kulikuwa na haraka gani ya kukatisha maisha ya yule kijana?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Lucia Francis, ni afisa mtendaji kijiji cha Olmadida, kijiji hichi ambacho tukio limetokea.
Poleni sana kwa kilichotokea.
Asante sana.
Mkuu wa wilaya akatoa maelekezo kwamba muda wa kunywa pombe uzingatiwe, lakini maduka ambayo yanauza vyakula isiuze bidhaa ambazo zinahusiana na pombe. Hili mlipokeaje na mnaenda kulitekeleza vipi?
Hilo tumelipokea, na kwa sababu tuna kamati zetu za ulinzi na usalama katika vijiji, tutaweka mikakati ya kufanya doria mara kwa mara, lakini pia kuhakikisha biashara zile zinazohusiana na pombe wanafuata taratibu za biashara zao. Kwa mfano kuuza mida za kuuza pombe Wasio wanafungua asubuhi wauze jioni, lakini pia kuhakikisha kila anayefanya biashara anakuwa na leseni ya biashara husika. Kama alivyoelekeza pia kwenye maduka ya vyakula haturuhusiwi kuweka pombe.
Okay.